Bana, kama ilivyo ada, huwaga tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea, sasa zile ambazo ziko zaidi kwenye mitandao ya ziko website, ziko Instagram, ziko na wapi, Twitter, Facebook, lakini pia tunazibadilisha mfumo na kukuletea kwa njia ya audios au videos kupitia YouTube. Bana, katika habari kubwa ya leo ni mwanamuziki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Tshala Muana ambaye amekamatwa na polisi siku ya leo. Vyanzo vya kijintelijensia vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimethibitisha kuwa mwanamuziki maarufu nchini humo Tshala Muana amekamatwa na polisi. Hadi kufikia sasa familia ya msanii huyo bado haijatoa taarifa yoyote, lakini vyanzo vya habari nchini humo vinasema kwamba alikamatwa hapo jana majira ya mchana. Hivi karibuni mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 62 ametoa wimbo kwa jina Kukosa Shukran. Yes, jina lake ni Kukosa Shukran, ambao inaaminika kuwa ndio chanzo cha masaibu yote hayo. Mashairi ya wimbo huyo yanaashiria mtu ambaye hakutajwa kwa jina alipewa mazingira mazuri ya kumwezesha maishani, lakini amesahau kurejesha wema baada ya kuingia madarakani. Of course alikuwa design kama anaisema serikali. Wengi wanaamini kuwa mwanamuziki huyo ambaye ni mshindi wa tuzo mbalimbali anazungumzia au anamzungumzia Rais Felix Tshisekedi, lakini Tshala Muana bado hajathibitisha hilo. Tshala Muana alikuwa karibu, karibu sana na familia ya aliyekuwa rais wa Kongo Joseph Kabila. Baadhi ya ngoma ambazo Tshala ameshawahi kuziimba, mojawapo ni Kokola, nyingine ni Karibu Yangu, na nyimbo kadha wa kadha ambazo tayari zilifanya vizuri sana. Yes, Malu, alafu kuna Kokola, kuna Chena. Yes, nahisi unakuwa unamfahamu sana. So endelea kuwa karibu na Bongo5, tutakuwa tunakujulisha taarifa zaidi ambazo zinaendelea kutokea kuhusiana na mwanamuziki kutoka Kongo Tshala Muana ambaye amekamatwa na polisi, lakini ikisadikika kwamba ni mambo ya kisiasa ya nini. Of course tumeona kwa Afrika imekuwa ni kitu ambacho kinajirudia sana, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakiingia matatani baada ya kuanza kuimba nyimbo zinazohusu serikali na nini zikihusiana mambo ya siasa. Baada ya kukamatwa na polisi, wafuasi wake au mashabiki zake wameonekana wakiandamana mitaani wakiwa na majani yani ishara kwamba aachiwe huru, alikuwa hana kosa lolote, na ndo wanavyoongea Kikongomani. Na hawa ni mashabiki pamoja na wafuasi wake, of course ni ndugu na nini. Hasa hasa hawa wanaonekana hapa ni mashabiki zake ambao baada ya kukamatwa siku ya jana asubuhi wameamka kwenye vituo vya polisi kama maandamano ya amani, lakini wakishinikiza Tshala Muana aweze kuachiliwa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa kwa wao kudai kwamba hawajui kosa la kukamatwa ni kosa gani. So mashabiki na watu wake wa karibu wameanza kushinikisha serikali ili waweze kumwachia Tshala Muana. Unajua siasa ya Kiafrika ilivyokaa, viongozi wengi wanapenda sana madaraka na wanapenda wakiingia kwenye madaraka wasitoke, na imekuwa ni namna fulani ya unyanyasaji ya jamii wa wananchi. Hawafanyi vile ambavyo wanakuwa viongea kwenye kampeni, lakini wanapoingia madarakani wanawasahau wananchi, au kwenye kampeni wanakuwa wanawadanganya sana wananchi, baada ya kuingia madarakani wanakuwa wanafanya tofauti. So sanaa au mziki umekuwa ni sehemu pekee ya watu kwenda kuwapa taarifa viongozi ambao wako madarakani kwamba ulituahidi 1 2 3, mbona hujatimiza? Kwa Afrika imekuwa tumeona Uganda, tumeona Tanzania pia ilishia kutoka kipindi cha nyuma, tumeona kama Kenya, tumeona Ethiopia mpaka msanii imetokea kawao, tumeona Nigeria and Saris wasanii wamejitokeza sana kupinga, tumeona South Africa, mataifa mengi sana wasanii wamekuwa ni waokozi wa jamii. Of course hii ni Wake Up na Mando, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zimeendelea kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Chao.